Nyamira mke wangu mtoto huyo. Nyamira. Nyamira. Nakuletea huyo hapo. Naye sasa unamtaka hapo. Nyamira. Nyamira.
Usiingie ndani. Hapo mlangoni kuna dawa. Atakupa dawa. Wala nini nimesema? Eh? Nimesema nyamaza, kinachokuliza nini? Nini kinachokuliza? Nini kinachokuliza nasema? Kimya! Sitaki kelele, sitaki kelele, umesikia? Nimesema sitaki kelele mimi. Sitaki kelele kabisa. Nini kinakuliza? Nini kinakuliza? Kimya! Wewe, funga mdomo. Kuliza nakwambia. Kulialia tu hapo, kulialia tu. Sitaki kazi zangu, umesikia? Kwa mimi nisifanye kazi. Yaani nikufanyeje wewe? Hebu kimya. Utajua mwenyewe. Kimya, nimesema kimya. Kimya. Umesikia? Nyamaza, nyamaza. Nyamaza. Haya. Haya. Eh, hebu kaa. Nini kinachokuliza? Nitakupiga na ufagio wewe. Nitakupiga na ufagio. Hebu nenda kwako. Umefanyaje? Umefanyaje? Umefanyaje?
Kwa bibi.
Marahaba za huko.
Salama.
Hujaonekana kweli Nyamiro huko?
Inaonekana.
Shoga yangu uwe makini.
Usijali, nipo makini hatari.
Watakiwa ufanye kazi, mtu yoyote asikuone.
Yaani hata usijali, hakuna hata mmoja mimi atakayeniona.
Watakiwa ulipize kisasi. Sasa umesikia Nyamiro?
Hata usijali, nitalipiza kisasi kwa yule aliyemuua mama.
Sawa sawa. Yaani nakukubali Nyamiro wewe. Jina langu halijaenda bure. Yaani nimepata mrisi Nyamiro, Nyamiro kweli kweli.
Hata usijali. Mimi nijiandaa.
Angalia angalia.
Shika hii dawa, nenda mpaka nyumbani kwako. Ukishafika nyumbani kwako, chukua hii dawa, pulizia mlangoni. Ukishapuliza, rudi kinyume nyume mpaka katikati ya uwanja. Ukishafika katikati ya uwanja, chota pale, yaani chota ile mchanga pale uwanjani. Nenda tena kapulize mlangoni. Hapo ndipo uingie ndani, umenielewa? Haya, unaweza ukaenda. Mnakimbia nini?
Siamini macho yangu.
Uamini nini?
Yaani siamini macho yangu. Mwambie rafiki yako tumeona akiweka dawa mlangoni kwake. Kisha kaingia ndani. Yako mchawi.
Ya.
Mchawi.
Mimi nimeonaje kama mchawi? Wewe kama kadaa nyumba maanisha nini?
Yule mchawi.
Ha? Kwa hiyo mtu akikadaa nyumbani kwake mchawi?
Yule mchawi. Akaingia ndani. Akaja yule mtoto yule bibi yule. Wa yule bibi yule. Bibi yule. Akaja na akaeka dawa pale mlangoni.
Hayo dawa.
Mchawi.
Ah, basi sawa, mimi nimeelewa.
Mungu awabariki. Bariki mke wangu. Najua kwa waliko ana kazi. Nakumbuka mimi ni mtakatifu. Nilikuwa mtakatifu. Kama mimi nilikuwa mtakatifu, sinywi, silali, mimi ni mtakatifu. Sinywi, silali. Nani mzee wako? Mimi mzee wangu nikokea moto.
Kwanza shikamoo.
Wewe shikamoo mzee, mimi nikokea moto. Wazee wote wako msasa. Unaelewa? Mimi ndio ni kijana bado niko very much. Ongea. Bado ni mgambo au si mzungu?
Mzee, mzee, kama mko ushauri.
Hata usimshike bwana. Si mzungu au nini?
Kama mzee mko ushauri.
Ndio ushauri kama mzuri ndio usikiliza, mbaya ndio kutoa nduki hapo.
Unaelewa? Eh. Sasa mzee nikwambie. Acha pombe, lea familia yako. Jinsi unavyolia pombe hapo sasa hivi, familia yako inazidi kuteketea kule nyumbani. Sawa? Sasa hivi umetengeneza familia kwa bibi yao.
Nakusikia? Mimi nakusikiliza.
Unaelewa? Kwa ujue wanakula nini, wanavaa nini, shule wanaenda hawaendi. Wewe unakula kwa pombe, unakula mabia.
Wewe sikiliza, wale watoto wapo kwa bibi yao, sawa? Wanakula bata. Mimi ndio maana wanaponiona hapa. Na mimi naendelea kumpongeza mke wangu. Wewe Mwenyezi Mungu, kuwa mtakatifu kama mimi.
Ndio kwambia mzee. Wewe mzee, mtoto alishakufa kitambo. Sawa?
Mimi ukileta mzee tunagombana, sikiliza, mimi niko okay moto.
Haya baba. Unaenda kunywa pombe. Ondoka mtoto wa kwanza na wa pili.
Anaumiza akili.
Kwa sababu bibi yao kule anafanya vitu vibaya. Sawa?
Ananimisha hapo nisaidia mke wangu, yeye anapata stress na kukwambia.
Wewe mzee hizo bangi zinakusumbua.
Utanisaidiaje mke wangu mimi hapa mdogo wangu ndio umeharibu.
Wewe mzee bangi zinakusumbua.
Nini?
Eh, nakwambia.
Weza starehe na maisha safi.
Sawa, hizo bata zako. Sio kama unapunguza mawazo mzee.
Mbona maisha safi?
Sina tatizo.
Mwanamke wangu mimi bado namuenzi. Namuenzi Mungu popote ulipo. Awe mtakatifu kama mimi nilivyokuwa mtakatifu. Unibariki na mke wangu mtakatifu. Na mimi ombi leo atanibariki. Pokea huo. Pokea.
Ehe, nimekufa. Ngoja kile kifuku nini? Wao ndio kitu nyumbani kwako. Jana wakati najiandaa kuja na nyumbani kwako na vijana hawa wameniambiaje? Kipindi unafanya ile dawa huwa hawa wamekuona. Baada ya hapo wewe unaingia ndani, akaja mwanao mtoto kakako Nyamiro naye alikuwa anafanya dawa pale mlangoni kwako.
Dawa?
Eh? Eh? Akafanya dawa mlangoni kwako.
Unafanya nini? Dawa?
Eh?
Nyamiro wewe mnajua mimi?
Wewe mtoto kakako.
Mbona makubwa haya? Jamani.
Nakwambia kwa mwanao ni mchawi, hutaki kunielewa.
Ah ah. Mimi nakataa. Nyamiro mchawi.
Kwa hiyo uniamini? Eh. Nyamiro ni mchawi. Kwa hiyo kwamba
Mimi lazima kuamini kama
wewe uniamini, sio kaamini
Nimewaita ili mumsaidie Nyamiro kazi. Tumeelewana? Na lengo la kuwaita hawa ili ungelipiza kisasi. Hakuna kwenda kisasi. Sawa. Sasa kazi imekwisha. Yaani wale wanajidai washenzi washenzi kufanya nini hapa leo moto tutauzima. Shirikiane na Nyamiro kwenye kazi zake. Mmenielewa? Mmenielewa? Sitaki upuuzi kwenye kazi yangu. Yangu ni kufanya kazi na Nyamiro ili atimize ahadi yake anayoitaka. Sasa kazi imekwisha. Yaani wale wanajidai washenzi washenzi kufanya nini hapa leo moto tutauzima. Umeziona njemba zilipotulia? Zile njemba za kazi na kama za kazi. Na tasikiliza masaa 8 saa 9. Hakuna mtu yoyote hapa. Ahadi yetu ndio hiyo. Sasa mtu afanye uzembe alafu mshindwe, ndio mtanijua mimi nani. Wao wameshusha nguvu kwako, nimeongeza nguvu. Jemba hizi siku ya kwanza ya pili wote wanazika. Hakuna masiara.
Unanifariji, fariji wewe. Sikutupi. Akishaweza mke wangu na mimi tuko wote wanapokea hata mimi hii ni kweli jamani, mke wangu umeondoka kweli. Haya, mke wangu nitupe, I mean utakaa milele kwenye akili yangu. Ndio maisha yanayochagua sasa. Basi nakulinda muda wote mke wangu, uko hapa na wewe, tulale wote mke wangu hapa.
Umechafuka leo. Eti Nyamiro. Mbona umechafuka hivi? Ndio naongea nini? Eti dadangu. Chupa yako hichi. Unakumbuka nilikwambia nini kule njiani?
Ndiyo nakumbuka, lakini hapa kutakuwa na tatizo kati ya mwanangu na bibi yake, maana hajawahi kunikimbia. Nashangaa leo kwa nini ananikimbia. Nyamiro, we Nyamiro,
Hatari hiyo kuna nini? Hivi ushafika? Ah, nachelewaje sasa?
Ndio vitendo wamekuja tena.
Wamekuja hapa nyumbani?
Wamekuja hapa.
Wanasemaje?
Sijui mimi niwakimbia nimeenda zangu ndani.
Hawajakuuliza kitu chochote?
Sijui wenyewe mimi nimekimbia nimeenda ndani.
Yaani nakwambia ningewakuta hapa, ningewakomesha, ningewaua wote. Eh?
Ndio ingekuwa vizuri.
Wanajidai washenzi eh? Wanataka kuchezea miji ya watu. Haya na huyu kafanywaje? Hakuna atakayeweza kufanya chochote kabisa. Yaani labda mimi niondoke. Yaani dakika tu nimefika, nilikuwa nataka niwakute hapa.
Ndio ingekuwa vizuri.
Yaani ni hapa. Yaani nahisi hapa pale ndio ingekuwa mwisho wa mauti wangu. Nyamila. Wamekufanyaje? Achana nao.
Niambie anajua kucheka.
Wacha furahi. Poleni sana. Maana naona mmekutana na kazi ngumu sana. Ila ile ni trailer. Umenielewa? Niliwapa kionjo tu cha kazi. Sio kama mmeshindwa, hamjashindwa. Wale watoto sana kwenu. Umenielewa? Wala msikasirike. Tena msinune. Nyi furahini. Wale ni wadogo sana kwetu. Mtafanya kazi hiyo mpaka wenyewe washangae. Umenielewa vizuri? Kazi inayokuja wale kwa ufurahi, tufanye kazi ambayo itaweza nyinyi wenyewe kuwasaidia. Kwamba mkipata ushindi si mtafurahi.
Mimi nakaa natafakari jinsi ya kuwasaidia wale watoto. Sipati njia yoyote.
Mimi mwenyewe nafikiria hilo swala.
Ndio unaniumiza kichwa. Unajua unaniumiza kichwa?
Alafu kweli mimi mwenyewe nafikiria sana kuhusu kuwasaidia wale watoto. Juu sio wadogo sana. Tutawasaidiaje wale watoto?
Hicho ndicho kujadili hapa. Tunafanyaje ili tuweze kuwasaidia?
Mimi najua shughuli yangu. Hivyo nafikiri kumwingilia yule bibi mchezo.
Mbona msaada wangu na tuna hivyo.
Hey! Hey. Msaada. Yaani wale watoto yule bibi ndio anayewali. Hivyo unaweza kushindana na mchawi wewe?
Sio jambo la mchezo, lakini tupambane.
Yule bibi sio mtu mzuri hata kidogo.
Taratibu. Unakata tamaa?
Hivyo unaweza kushindana na mchawi?
Mchawi mwenyewe anaomba Mwenyezi Mungu. Kwa nini sisi tunashindwa kwa Mwenyezi Mungu atusaidie?
Japokuwa naomba Mungu, lakini kuna vitu vyake mwenyewe ambavyo anavitegemea.
Lakini mimi sikati tamaa.
Ah, usikate tamaa, utajua mwenyewe.
Nitakuja kwa
Bibi yao ni mtu mbaya sana. Hivyo tukamweza kweli yule.
tupambane, tutaweza.
Unaweza kupambana na mchawi?
Mchawi nani? Mwenyewe aabudu Mungu.
Hey, hey.
Sikati tamaa sana.
Ila mimi hawaniwezi. Na usijali, mimi nitakusaidia. Nilikuwa nakwambia kwamba yule mtoto sio mzuri, ulikuwa hutaki kuniamini. Sasa leo umeamini.
Kwa sababu sasa mimi na wewe tumeongea nini hapa?
Tumeongea nini mimi naye?
Acha tunako sasa.
Yaani mimi nakuja na shiriki nikupa shiriki.
Yaani wananichanganya.
Na kuchanganya nini?
Watu tumeongea hapa sasa hivi mimi na wewe jamani.
Tumeongea nini? Si ndio useme hapo?
Mbona wazimu? Tumeongea nini hapa mimi na wewe?
Wewe tumeongea nini?
Sarafina, shaanza.
Kwa nini tumeongea kitu gani hapa sasa hivi?
Acha utani wako wewe.
Utani nini nipo serious ninachokisema?
Moja kwa muda mwingine muda matani wewe unaita ukweli, alafu muda ukweli unaita matani.
Kwani kuna kitu gani sasa sio niambie? Sasa uniambie. Mbona hujui? Wewe bwana umeniambia. Kama Mungu wako.
Kwa tunafanyaje sasa? Mshale.
Nahitaji msaada wenu.
Gani?
Zangu wanapata shida sana. Kuna sehemu nitawaelekeza. Sawa?
Hata kama mizizi ilimwa ipanda haikauki, ndo maisha. Wewe kaa mbele yangu, wewe nani? Eh? Mbele yako. Pesa yangu hii imekulipia. Ndio. Hivi mimi kosa langu nini kukuuliza? Mimi wewe nani nimetumia kosa? Nafikika tu masaa yote.
Likoni?
Yaani nilikuwa nataka. Unajua nashukuru kukutana na nyinyi. Yaani na kitu hichi kimoja na
Gani?
nafahamu Nyamiro.
Mimi nafahamu.
Yule mtoto nilikuwa naomba mteke. Sasa naomba mnisaidie.
Unampelekaje?
Kisha mteka tuleteni sisi. Taarifa.
Nyamiro yule
Sasa mtoto wa bibi.
Kachawi.
Yaani kwa gharama yangu nawapa. Chochote kile mnachokitaka tawapatia.
Hilo ndio shaka. Kuhusu hiyo chochote hicho kweli kabisa.
Kweli? Yaani kama unataka kwa moyo mmoja. Yaani kwa moyo mmoja.
Bila hata ya mia. Kwa sababu mazingira anayoishi pale sisi wenyewe hatuyapendi. Yale mazingira pale hatuyapendi.
Okay.
Nenda hivi.
Na msiwe na wasiwasi, niko pamoja sawa. Mpango wenu umenifurahisha. Naomba mkawachukue wale watoto, maana wanapata shida sana. Na kuhusu uchawi, msiwe na wasiwasi kabisa, hakuna uchawi wa kunisumbua pale. Niko pamoja na nyinyi muda wowote, pambaneni.
Acha uoga.
Kumesha kucha tena, mimi sifanyi kazi yoyote hapa, yani kilio kilio na yeye jamani. Ah, nimechoka kabisa. Aya, umeshafika hapa, nini kinachokuliza eh? Utaki nifanye kazi? Wabwanga kibala zetu. Kwa nini unapenda kulia? Mimi nachoka basi, kazi zangu sijamaliza. Eh? Yangu kibala zetu. Kibalaze kondo siuye na nyuma yangu kibalaze. Kibalaze kondo siuye na nyuma. Huyo mwana mwamlonda. Kimya, umeshafika mikononi basi. Hata huli tucheze, tunafanya kazi saa ngapi? Eh? Aya, basi basi. Yangu kibalaze.
Nishakaribia naona asubuhi.
Karibu sana. Kwani tufurahi kukuona umekuja lini?
Mimi nimekuja hapa. Kwa hiyo kijiji hapa lakini sio taarifa inayopata sio kubwa ya huzuni kwamba shemeji katutoroka. Mwenyezi Mungu kampenda zaidi kuliko sisi. Lakini nikaona hapana, siwezi. Nikazembea hili swala, alafu nikaambiwa cha pombe. Nikaona sio kwa pesa. Ili nipe nyinyi tatizo. Na walevi ninavyowajua bwana. 12 kilabuni. Nikasema hapana, huyu bwana 12 mimi ni mwai. Kwa hiyo naomba ila kuamsha wewe na shuka lako. Kwa sababu nilijua nikija mchana au jioni usiku na nikikukuta wewe sio mwenzangu.
Kuja kwanza. Kuja asubuhi. Nilikuwa ndani kwa vitu vyangu kule. Tusingeelewana na tukigombana na nisingejua kama wewe nani.
Ala, unajua
Lakini na bahati nzuri umekuja asubuhi. Mimi nitafanya yote unayotaka wewe ndugu yangu.
endelea eh? Lakini kikubwa zaidi tunachokiomba ni sisi kwa kilichomtoa shemeji kukaidi. Hapa.
Alonikuta mwenzako ni kama ulivyosikia ndio hivyo hivyo. Sema ni mambo makubwa. Yaani wewe acha tu yani. Mtihani, mtihani, mtihani.
Utapona mama. Kunywa hata kidogo mamako aisikie raha jamani. Eh? Basi mwanangu, basi basi nyamaza. Kunywa maji kidogo. Shika maji. Kunywa uji mwanangu, basi. Kunywa mwanangu, utapona kunywa. Basi mwanangu, basi basi. Basi. Basi kunywa maji. Basi. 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 Jamani mwanangu. Eh. Ah. Unanichanganya. Kunywa maji, kunywa maji mama. Basi mama, basi. Kunywa maji mwanangu, kunywa maji kidogo basi. Jamani mama, basi kidogo kidogo. Utapona mwanangu. Basi. Sasa kwa tuangalie hivyo ndo. Tuangalie hivyo ndo kitu gani sasa? Basi mwanangu. Utapona mama.
Leo inaniuma kishenzi. Mambo ya kwa umu hapo mtu anaendelea kunywa.
Basi.
Hebu mlete, mlete. Hebu mlete, mlete. Mlete, mlete. Mlete mwanangu, mama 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 wewe, mama yangu wewe, njoo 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 njoo. Eh, basi basi.
Mwanangu anateseka basi huyu.
Shika maji. Kunywa maji. Kama hajakula hata. Kama nataka kula uje hata yule maji kunywa. Umesikia? Umesikia? Huyu ambaye tumpeleke basi kwa mama basi. Atakusaidia mtu atakuja toka na lilia jina.
Kwa mama.
Ndio. Kwa hiyo analia maziwa jina.
Sina imani na mama. Sina imani naye.
Eh? Una?
Sina imani na mama.
Umeanza mambo yako. Umeanza sio tuone maana kwa imani na nani? Eh? Sasa hospitali ndio mtu watoto wa umu. Sasa unafikiri nachungwa nini? Mimi nataka tuangalie uzima wake nini? Tunaye kwa mama, mimi mambo yako sitaki, umesikia umeanza.
Naomba mwanangu.
Alafu mwili wa moto, mwili wa moto kwa kweli. Anachungwa kieleweki. Sasa jiandae basi huko, mimi nika vitu vitani. Jiandae mtu huyu. Anaumiza kichwa huyu yani sasa. Oh, che huko. Mambo vipi? Ah, salama.
Tunapiga majani kama wewe.
Baya, tunatembea na vijana hivi. Kama wewe yani.
Kawaida hiyo. Haya, huyu nini kinachomsumbua?
Bwana mama huyu wewe. Tunatembea na majanga haya kweli.
Ndio vilivyo tena kukata. Eti nini? Nini?
Mama ni
Sasa sasa tumefika hapo njia eti analala hivi.
mchana halali usiku halali.
Sasa tumemleta hapa.
Hospitali hakuna kitu.
Yaani
Nakuja kwako tu hapa.
joto kali yani yake kabisa.
Sawa. Mimi naona tuhamie upande wa pili. Mama Twende kwa mtaalamu. Unajua si kama tunaishi bado tunaishi.
Fanya limetimia sasa. Kazi imeiva. Acha tukamalize.
Kuna mpya gani leo?
Mpya? Mimi bwana sikosi mpya. Kila siku nina mpya.
Nijuze.
Tulia basi. Tulia. Sasa hivi kila mtu anaishi. Wote shida mpaka lini? Eh? 30,000 kwako shida. Unajua yale mambo yangu yale nilikuwa nayo yale. Sasa kuna mishe nataka nikupe. Umenielewa? Hapa mjini ndugu yangu. Watu tunatafuta hivi. Sasa kama wewe ushazoea 200 200 zako, kwa hiyo mimi wewe nataka nikufanye mganga. Wewe mganga. Tulia basi, tulia, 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 tulia. Tulia basi. Kama ni kazi yangu nafanya. Kwa hiyo sasa kuna wateja nataka kuletea. Najidai wewe konki master, unatibu wanga wote. Una lolote.
Mimi sishindi kitu kama unavyonijua.
Fanya hivyo akija. Sasa tulia. Tulia sasa nikupendishe. Hapa nataka kuletea mwanangu wa na mke wangu. Umenielewa? Ukija leo utachukua vikopo. Ukishachukua vikopo je? Jini laongea sasa. Na matatizo. Nimeona. Wazoa sasa. Umeona nini? Umeona nini tena? Huyu mtoto huyu. Kola babake nitamaliza. Nataka nimchukue.
Haya, nikiunguliwa mimi
Na nani akubwa wakati wote wale wakikata. Umeelewa?
nakuelewa.
Wakija hapa nataka uwaambie mambo hayo. Wapi alipotoka. Umeelewa? Wakija hapa jichukua tafuta kikopo. Wale wale. Ujio wenu nimeuona. Unaona mtoto wenu anaumwa. Wewe mganga kwanza. Wale wenyewe mashetani hawana.
Mimi sio mganga. Haya, kesho na kesho kutwa, lakini sawa. Mimi shida si hela bwana.
Mimi nipo nitakusaidia.
Hivi mimi nishawahi kukuangusha?
Mimi hujaniangusha.
Mimi siwezi kukuangusha, na mimi nitapambana mpaka hiki ulichoniambia fanye kama kinavyotakiwa. Mimi kwenye hela sina masiana hela. Mimi hela ikishaingia kwenye target zangu, hata ikitaka vipi, nipo tayari kupambana mpaka hii hela nipate.
Sasa usijidai wapandisha mara alafu umetoka. Maana mimi nitakupangia macho.
Mimi siwezi kukuangusha wewe. Hata mimi nikuangusha tena kwenye hela. Mimi nakomaa.
Ni hapa si unaona natoka.
Usichelewe basi.
Nachelewa nini? Wewe jiandae, tafuta vitu vyako, kaa stand by hapo.
Hamna shida.
Useme umeuona ujio. Sema umeuona ujio sasa.
Sawa, ukija mimi kila kitu.
Baya mimi.
Mimi sielewi kabisa.
Kila sehemu naenda namuona yeye tulimkosea nini? Kisa hii nyumba mimi ninajenga hapa, wakati nimetoa mimi pesa yangu mwenyewe mfukoni mwangu, hajanisaidia. Itaka mimi niwe na maisha magumu. Toa amani. Nimekosea nini? Sasa nataka mimi niwe na maisha gani? Unafikiria wewe nataka mimi niwe na maisha gani?
Nimechoka kabisa.
Mimi natafuta na napambana mwenyewe kwa hali yangu mwenyewe, najua niishi vipi. Kama wamefanya uzembe ni wao, sio mimi. Hivi kwa nini? Hivi kwa sababu kwa wakati wa familia yenu hiyo? Eh? Nyamiro. Sasa kwa nini ameamua kufanya hivi? Eh? Kwa nini ameamua kufanya hivi?
Mtoto mdogo, Nyamira ni mdogo, ni mdogo.
Sasa kwa nini yani? Yaani huwa anakuwa hawa wachawi wanakuwa wana kazi Sasa umesikia? Mimi mtoto mimi nampelekea yeye kule baba. Mimi nampelekea.
Alafu ukishampelekea unanichezea.
Anampelekea. Ili amalize mtafurahi yeye. Sasa kumla nyama. Hamna kabisa.
Yaani mtoto wangu mpeleke kule. Yuko mbali anafanya namna hii. Ukimsogezea karibu inakuwaje? Tutakuja tugombane kwa hizo kauli.
Hawezi mimi akanifanyia kama hivi kila siku nisiwe na maisha ya raha, kufurahi na mke wangu. Yaani kosa hii nyumba ninayojenga hapa, kwa nini sijenga nyumba kama hii? Eh? Maisha mazuri haya inakuwa pengine mimi ndio nilikuwa nawasaidia wao, lakini kumbe mimi najichongea. Sasa mimi nasemaje? Ama zake ama zangu, mimi najua jinsi ya kumfanyia kwa mbele, mimi nitajua kwa nyuma.
Maana mimi nakutegemea.
Anatumia miti, anatumia miti. Na mimi nitasemaje? Na mimi nitaitumia miti hiyo hiyo. Tatizo nini? Mimi nitamuonyesha yule. Sasa yeye mjuaje? Mjuaje vipi? Yeye mimi subiri nitamuonyesha. Sawa. Sawa.
Nenda wapi na hilo jagi?
Mimi niliona. Mimi nilijua kama leo mtakuja. Mizimu usiku imenionyesha kama leo kutaingia ugeni. Na mizimu imeniambia kila kitu. Kuna tatizo kubwa sana.
Kama huyu.
Watu wanamchezea mtoto. Na anasema adui yako hatoki mbali na wakaribu yako.
Una maana gani hapo? Pale kivipi? Una maana gani?
Mtoto anapandisha joto. Joto linashindwa kushuka. Hata ukimpa dawa gani joto halishuki. Sio bure. Sio bure, ni uadui. Binadamu. Kuna uadui mkubwa sana juu ya huyu mtoto. Na uadui wenyewe wanasemaga kwamba adui hatoki mbali. Anasumbua, anamloga. Ni mtu wa karibu sana kwenye familia yake. Babu yake huyu mtoto
Baba mkwe wangu.
Babangu mimi ndiye haya.
ndio anayemloga.
Umeona eh?
Babangu mimi.
Baba mkwe wangu.
Umeona?
Wanamchezea
Mimi si niliongea?
binadamu.
Yaani mimi ninachokiongea hakipingiki bwana.
Umesikia?
Wanamchezea sana mtoto.
Umesikia?
Mtoto anamuumiza sana.
Yaani mimi nahangaika babangu mimi.
Unaona alikuwa anakiongea.
Jamani, kamkosea nini mwanangu?
Binadamu wabaya.
Umesikia huko?
Lakini sikizeni.
Nimesikia.
Mimi sioni sababu ya nyinyi kuendelea kugombana. Hili swala dogo sana kwangu. Mimi ndo mganga. Mimi ndo mkubwa sana. Mimi naweza kubadilisha usiku kwa mchana, mchana kwa usiku. Hili swala dogo sana kwangu. Wengi sana mimi nimewasaidia. Kwa hiyo hamna kiumbe chochote mimi cha kuweza mimi kunisumbua. Labda Mungu ndo anayeweza.
Kweli tumejua wote.
Kile nitasaidia.
Taratibu, taratibu, taratibu.
Binadamu, binadamu wabaya kwa kuangalia. Mimi Ubaida.
Pia mimi.
Nisikilize. Hii dawa ina masharti. Masharti ya hii dawa. Ukishafika nyumbani kabla ya kulala, mkoroge mtoto uji. Unamnywesha mtoto. Ukishamnywesha mtoto uji, joto litashuka. Na joto likishuka, kijana sana uende ukamwombe mrefu.
Dogo sana ile. Yaani pasta. Damu.
Wabaya. Umfuate mzee ukamwombe msamaha.
Nitaenda.
Ukishamuomba msamaha,
Kwa sababu nimepata hii naenda mimi lazima niende.
nisikilize kijana, nisikilize. Ukishaenda kumwomba msamaha mzee, swala hili litaisha. Hamna tena swala hili.
Tumekuwa kama kichaa. Mtoto bado hali yake mbaya. Banyamini, mtoto bora. Sijui hata tunafanya nini, ndio mwanaume. Naongea na wewe au Banyamini? Ina maana mimi naongea peke yangu eh? Si ndio eh?
Mimi nakusikia bwana. Kwa nini lakini ngumu sisi usikia au lakini usiumie hivi
Sasa unisikie ndio kaa kimya. Naongea na wewe hapa jamani.
mimi naumia moyoni mwangu nafikiria jinsi gani kufanya.
Tunafanyeje? Basi basi.
Unaelewa?
Angalia.
Maneno unatoa kwa sio mazuri. Sio na kunyamazia kimya mimi. Nafanya mwanangu aumwe.
Sababu ndio mwanaume ndani. Ikishindikana wewe kusikia mwambie hakuna. Nani atakuja msaidia? Mimi hata sielewi tufanyeje yani.
Mimi nimemwangalia najisikia vibaya vile vile.
Sielewi.
Ni kweli wazazi wangu kweli mimi nafikiria mtoto nipeleke nyumbani. Nafikiria hapa nifanyaje? Nifikiria mwanangu.
Uko karibu mama.
Haya, asante. Salama salama.
Mama, hapa bila bila.
Ah, naendeleaje mjukuu?
Yaani hapa bila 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 bila.
Ehe.
Mtoto kama unavyomuona hapa. Kuna heri wala la shari.
Mjukuu.
Yaani bado kabisa hamna kitu.
Kama unavyomuona na joto inapanda kali mpaka nachanganyikiwa sijui fanyaje, sijui nianzie wapi.
Bila bila.
Kwani zile dawa tulotoka nazo kwa yule mganga unatumia vizuri?
Natumia vizuri sana. Dalili hamna.
Sasa jamani, nilipowapeleka wanangu yule mganga ni konki.
Yaani mwanangu mimi simpe dawa. Nampa dawa vizuri sana.
Yaani yule mganga ni konki. Yule mganga kule yani namuamini. Yaani mpaka leo mjukuu wangu mimi angekuwa akapona. Lakini naje hapa mwanambia bado bado bado. Na ukiangalia kweli hali ya mtoto sio nzuri. Baba, eh?
Ndio baba.
Hivi kuna vitu unanificha kweli au ndio hii hali tu?
Hamna kitu cha kama tulivyoambiwa kweli, kama ndio kweli, mimi ndo nataka nifikirie hapa jinsi gani ya kumsaidia mwanangu. Ah, mimi sijui, yani hapa nashinda nini, nachanganyikiwa sijui nianzie wapi.
Sawa baba, nimekuelewa. Lakini si unamkumbuka mganga alichokiongea?
Nimesikia mama.
Umesikia eh?
Ndio.
Kwa hiyo wewe na familia yako mnataka mnilie mjukuu wangu, si ndio? Nisikilize nikwambie. Hili swala la mjukuu wangu wewe walijua vizuri na uko kwenu. Ninachotaka mimi mjukuu wangu apone. Naondoka hapa na kwa masaa haya mawili, yaani nikitoka huko nje mwanangu anipigie simu mjukuu wangu kapona. Bila hivyo, yani sitokuelewa kabisa. Umenielewa hivyo?
Mama.
Hakuna cha hapana. Wewe na wazazi wako kwa mmeweka bungi sasa. Huyu ndio kiwe changu. Sasa nasema hivi,
Amani. Mimi nitajua hatima yake mtoto huyu. Nitamchukua mimi nitampeleka kwa waganga. Najua nini tatizo nini. Lakini sio kunifanyia hivi wewe na familia yako. Manyamila. Kwa sababu afanye kama hivi. Kwa kipi? Mungu saidie baba.
Nzuri, habari za nyumbani? Ndio.
Yaani wewe unavyoona sio mvua hela. Baba umekuwa Mungu.
Ndio.
Wako anaumwa vibaya. Unapotuona sasa tumehangaika vya kutosha. Kazi zote tumemaliza. Zote. Yaani bado imetubakia ni kitu kwa mdogo tukampeleke kwa mganga. Mganga akasema mchawi wewe baba. Kwa mimi pia kama mimi nimekukosea au mwenzangu au tumekukosea, tunaomba utusamehe, uniachie mwanangu.
Mzee. Niacha. Mama akaja kafoka kweli kweli, kaongea mama. Kanichamba mama vibaya sana. Tena mbele na huyu mtoto wake hapo. Tena nimekuwa mimi masaa mawili tu.
Wewe umechambwa? Kwani umeonewa? Mganga kusema kusikia. Baba yako mwanga.
Sikupata nafasi mzee. Umeona? Namba biza za kumla wewe sio mzee anataka kumla huyu mtoto na mimi mwenyewe. Sio na mtoto nimekuwa na mtoto kukubiwa. Yaani mama mimi baba kwa kweli tukio hivi niuma sana. Nikasema ngoja twende kwa mzee tukamuulize kwa nini mzee anataka kufanya kama hili, kama kweli mzee ndio unanisumbua mwanangu mimi mzee nikose kufanya mambo yangu kwa sababu kuza kumpeleka hospitali mtoto wangu. Mzee naomba uache. Yule baba. Basi nusuru katika hili janga mtoto wangu. Umeona? Naomba uache kabisa tabia hii baba. Mimi nakuomba mzee wangu.
Hivi nyie mnamwamini nani hapa?
Hapa duniani. Peke yake, hakuna mwingine.
Mungu peke yake.
Ndio.
Sasa leo kwa nini mnamwamini mganga? Mambo yote katika dunia mpaka Mungu.
Mama mkwe kanishauri mimi twende kwa mganga. Umeona? Twende kwa mganga ukajue tatizo nini mtoto anateseka kila siku. Na mimi kwa sababu najisikia uchungu mtoto wangu lazima niende. Nikaenda kule nikakuta mzee ndio unafanyaje? Unafanya tukio hilo. Unamchukulia mimi mtoto wangu akae kwa amani, mimi nakosa kufanya shughuli zangu. Baba naomba uache. Nimekukosea nini baba mimi? Mganga kule. Umeona?
Leo mnamwamini mganga kuliko Mungu. Mimi nakwambia sisi wote tunatakiwa tumwamini Mungu. Kama mimi mchawi, niachane na uchawi wangu. Sasa mimi nasema Kenya.
Naenda vizuri sana. Mwanangu. Tufanye nini?
Baba, kama ndio kweli baba unafanya hivi baba, kwa uache.
Nimesema hivi, nyuka vuka.
Mimi nakosa amani mzee.
Tunakera mimi hapa. Hakuna kitu kama hicho duniani. Tunakuja hapa nyumbani kuja kuleta jambo la ajabu.
Ila nyinyi Mungu atakusaidia mke wangu, utapona. Eh? Ndiyo mke wangu.
Watoto
Sasa toto unafanyaje kati ya sitoto wote?
Nyamira
Sitoto wote mke wangu.
Nyamira anasema baba yake nakuacha watoto.
Unaenda wapi mke wangu? Unaenda wapi? Unaenda wapi mke wangu? Unaenda wapi mke wangu?
Hata mwanangu,
Eh?
ndio mwanangu.
Unaenda wapi mke wangu? Mke wangu. Kwenda nyuma mke wangu. Sipendi hivi mke wangu.
Dogo. Ndio mimi mama. Ndio mimi, unielewe vizuri. Kwanza nafurahi nimemtanguliza mamako na wewe leo nakutanguliza ili nipate uhuru wa kuishi vizuri na wajukuu zangu. Maana mlikuwa mnanibanabana sana, alafu ndio ulikuwa na kelele hapa katikati. Kwa kelele zako leo ndio mwisho. Tangulia mimi naye.
Fanya bila mke wangu mtoto huyo. Manyamila.
Ndio. Kuletea huyo hapo naye sasa unataka hapo. Nyamira. Nyamira. Kutoka mtoto wako mtoto huyu muone basi Nyamira. Nyamira mke wangu amka basi. Nyamira amka Nyamira. Nyamira, kwa nini umeniacha? Umeniacha mke wangu. Amka mtoto huyu kwa Nyamira muone. Ulitaka mtoto baba mtoto. Ili sasa unafanya bwana Mila. Baba Mila. Mtoto huyu hapa mke wangu. Nyamira, Nyamira. Nyamira mke wangu. Amka mke wangu.
Zangu nawashukuru sana kwa kushiriki wote pamoja kwenye msiba huu wa Mama Nyamiro, maana tuko pamoja tangu mazishi mpaka leo. Mama Nyamiro amefariki kwa ugonjwa wa presha, maana ilikuwa ni ghafla tu amedondoka na kufariki. Yeye ameanguka ghafla na kufariki. Kwa hiyo jukumu la kulea watoto wa marehemu Mama Nyamiro tunamkabidhi kwa bibi yao, mama yake marehemu Mama Nyamiro, kwa maana mama yake marehemu Mama Nyamiro, maana mume wa marehemu akili yake bado haijategemea mpaka sasa hivi. Mume wake marehemu Mama Nyamiro sasa hivi amechanganyikiwa sana. Kwa hiyo watoto tunawakabidhi kwa bibi yao. Nafikiri tuko pamoja sana, nawashukuru sana.
Jamila, mjukuu wangu Jamila. Jamila. Jamila, mama kakuacha. Ikakuacha. Mjukuu wangu. Mjukuu wangu jamani. Hujamuona mama yako Jamila. Hujamuona, hujamuona mjukuu wangu. Yote ni mipango ya Mungu.
Kupitia wakati mgumu sana.
Sawa.
Hasa baada ya kifo cha marehemu mke wako. Amekuachia watoto wadogo sana hawa.
Haya yote ni mpango wa Mungu. Haya ni mateso ndugu yangu, kwamba mtoto anatoka shule atakiwa ale. Kama mtu anabembeleza basi, lakini hakuna.
Najua unapitia wakati mgumu sana Chapombe. Hasa kwa kuangalia watoto wadogo kama hawa. Pole sana.
Roho inaniuma sana.
Kikubwa ni kujipa imani, kwa sababu mimi naamini hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akipanga lake hakuna wa kulipangua.
Kwa nini kwangu mimi? Kwa nini kwa wengine isiwe?
Unakufuru Chapombe.
Mbona nifanye hivyo hivyo?
Unataka kuniambia Mungu amekuonea?
Kuna basi kama katulia endelea. Sielewi kama kama kafa kafa kafa
Chapombe, hayo sio maneno ya kuzungumza ndugu yangu. Maneno gani unazungumza hayo Chapombe? Unatarajia mtoto hapa akueleweje?
Wewe atakuelewa nafikiri, yaani wewe bako anataka mtu na mtu yani. Yaani kama si hataki kwenda mtu mwingine yeyote.
Hao.
Karibu.
Shakaribia baba.
Karibu mama, karibu.
Baba. Marahaba zako.
Ah, za nyumbani.
Salama vipi hali?
Ah, si hatujambo bana, au kwa wetu mama. Shikamoo. Shikamoo. Wewe ndio ndugu yangu.
Mnaendeleaje jamani?
Ah, si hatujambo.
Ndio.
Na nyumbani tu.
Za nyumbani nzuri baba.
Hapishi basi. Eh?
Mimi hata sitaki huo ubwabwa. Haya baba. Mimi leo ndo nimekuja wajukuu zangu.
Sawa.
Ndio.
Haina tabu. Basi tutakuwa na nenda kwa bibi. Hapo tutakuwa unakuja hapa nyumbani. Sawa?
Kwa bibi?
Yeye kutoka kwa bibi. Wewe na mdogo wako utaenda kwa bibi. Sawa? Hapo tutakuwa tunakuja kwa bibi. Sawa mwanangu? Basi ngoja niandalie nguo zako.
Ndio.
Andalia nguo zako.
Shoga yangu. Nitafurahi mimi kwenda na nyie nyumbani wajua. Maana nilikuwa mpweke.
Watoto na
Umeona eh? Ah, sasa hivi hamna shida tena.
ah, sasa.
Ukanipoteze poteze mawazo na
Why?
Pole. Sasa mimi labda niulize swali na yule mama yeye aliwaza nini kwa mfano?
Sio mchawi ana akili baba. Mchawi ana akili ndugu yangu. Mimi najuta kuona nilikuwa naliwaza hilo kwamba nianze kuchunguza chunguza kwanza kwenda kuoa katika familia ile, mimi nisingetokea mtoto. Lakini ndo nakujaga vijana tuchunguzage makabila, tuchunguzage kila kitu. Tunakutana tu mtaani na kwa. Kwani familia kama ina matatizo ya kichawi, nisingethubutu mimi kwenda kuoa familia ile. Mtu anakubali ajiingize katika matatizo mwenyewe. Nani uliona hiki kitu kama hiki? Lakini ndo hayo, mwisho wa siku yakanikuta hayo. Hapa nimechoka na kuchoka.
Ah, mimi nikisema umechoka ni lazima uchoke sana, kwa sababu kwamba nitacha kuja kukulaumu kitu kidogo tu kwamba ulishajua sosi iko wapi, lakini wewe tena ukaingiza kwenye sosi pale pale. Yaani ulishajua donda langu linauma bado unalikamua lizidi, nikimaanisha kwamba unajua kabisa mama mkwe ndo mbaya aliochonganisha wewe na babako mkataka kugombana na ukataka kumbe sosi ni yeye, ukachukua familia yako tena ukaipelekea kwa mama. Hivi unajenga unabomoa.
Mimi bwana nilifanya vile kutokana hapa nyumbani ya kweli wiki hivi sasa nani atakayeangalia familia? Kwa sababu mimi nishachanganyikiwa. Nikaona bora nijifariji tu na mapombe nini ili kusudi mambo yangu ya vizuri yaende. Isiwe na mambo. Maana nilikuwa muda wote ni mtu wa kulia tu. Nafanya jambo gani? Kufikiria. La, sasa bora furaha yangu nimalizie kule. Kuna watoto wangeishi vipi?
Sasa
Ndio anasoma, ndio anasoma yule. Ungeishi vipi familia?
wewe unapodhani pombe ni sosi utatua matatizo yako?
Wala mimi ndio nilikimbilia. Pengine kutanifariji ndugu yako.
Hapana.
Pengine nitafarijika.
Anasema hapana, kwa sababu pombe sio sosi.
Nyumba naiona kubwa, nilikuwa nakaa tu wawili, sasa nyumba hii unaona kubwa.
Labda nitaka nikwambie jambo moja ndugu yangu, kwamba na kukusii na kukuonyesha kwamba familia ndio kila kitu. Sawa? Kwa sababu nikikuuliza wewe hapa, nikikuuliza swali unaweza kuniambia mimi pombe ndio naijua, kesho inaitwa. Nikikuuliza swali lingine, watoto wako wanaishije, huwezi kunijibu hata kidogo.
Sana sana sana. Sasa hivi tokea Wale nilivyowapeleka.
Au ulikuwa unaomba yule matokeo hapa ili wapeleke yule. Haya, yule ushasema ni mchawi. Unategemea nini yule pale akikulisisha uchawi? Sasa atakuwa anatikisa kijiji kizima. Na yeye ndio source.
Sasa hivi pombe ndio kila kitu. Mtoto wangu sijui kama anakula nini, anaishi vipi, sijui. Sasa najua familia yangu ilivyo.
Na ndio nachosema kwamba huwezi kujua familia inaishi vipi, kwamba wewe masaa yote unaanza pombe, kisha pombe unaanza wapi, serikali iko hivyo mzuri. Mimi ninachokuomba na ninachokusihi kwamba kitu kimoja, kama unajua mama mkwe ndio mchawi na ndio unaofanya vitu zote, unapochukua ile familia yako kupeleka kule, unategemea yule mama mkwe alikuwa anataka wale wajukuu wake wale sio mchawi. Pale unaenda kujenga, unaenda kubomoa. Je, akili zake mpaka sasa hivi zinatoka kwako? Iko sawa? Sasa utakuwa baba, utakuwa mlezi bora, utakuwa nani? Au ndio utakuwa unaweka, kwa sababu utakuwa unakaa kule, unajua mama kafa. Hakuna wazazi. Kumbe mzazi yupo, lakini mwenzetu. Sasa huwezi kujiuliza kaanza kwa mtoto kafanya fix unaona hapana. Bora nimmalize mama nimchukue. Kwa sababu sosi labda yuko anataka mjukuu wake. Lakini nyewe mkawai. Haya, akaamua kumaliza yule mama. Mama kaenda kule na watoto wake. Haya. Labda ndio alikuwa anataka wale wajukuu walizishe ule uchawi. Ina maana sasa mwanao sasa hivi baada ya kwenda shule itawezekana akaanza kuwa mwanga mitaani. Nadhani sasa kama alikuwa anashika hapa, nyinyi ndio mnamzuia zuia nini, kila kitakachofanya nyinyi mnamzuia na nini. Sasa kazunguka kaamua tufanye tukio na kweli kufanikisha. Je, kuna uhakika gani sasa hivi akili zake kama zile au watoto? Ninachokuomba ndugu yangu kwamba kuachana na mambo. Ndio maana kijijini watu wakakupa jina kabisa.
Bwana madamu ndugu yangu umekuja. Naona kidogo mwanangu bana, ngoja nitatue mapema. Sasa ndugu yangu ulikuwa wapi siku zote ndugu yangu? Sasa wewe ulikuwa muda wote mimi ningefika huko mimi ningeingia ndugu yangu ni majanga majanga kama haya ndugu yangu.
Hizo vijana mnakumbuka sana watu wa unaelewa, lakini familia yako ndo sosi kubwa sana ambao kesho na kesho kutwa ndio kupumzika, ambao japo naona watoto wa shule, lakini wale wakiolewa wake zao ndo wanabeba jeneza wanakulia kama sasa hivi tunawapa tabu.
Kama wewe ndugu yangu unafikiria ningefanya mimi ningefanya hivyo hivyo.
Ni labda nataka nikwambie jambo moja tu yangu kwamba nakusihi na kukufundisha kwamba familia ndio kila kitu.
Kwa kweli
Nguo abadilishi sasa hivi. Toka hapa kama kumbe solution hiyo ni kwamba wewe unamuweka kama ile familia anani ikiwezekana Mungu si wasumani akakujalia ukapata mwanamke mstaarabu akawalea wale watoto akawa na maisha bora kama alivyokuwa. Mimi ndo wale na mengi kwa familia au hapana, wale wasile unajua wewe wanaumwa hawajaumwa unajua wewe kinachotokea ni nini, lakini kuuliza swali kama sasa familia inaendeleaje, unajua
bwana hata Mungu.
zaidi ya kujua pombe iko wapi
Sawa.
na ndio maana nimekuja asubuhi asubuhi ndugu yangu kwa makavu na kukuchamba ili nijue wewe toka ulipofiwa familia inaendeleaje. Madhari nimeshajua familia iko kwa upande wa bibi mchawi, sitaki mtoto atapewa uchawi, atakuwa anatupata usiku, sisi tunapata tabu hapa. Familia yako
Sawa.
sio Mungu.
Najitahidi nifanye.
Basi kama utaamua kufanya hivi
Mimi.
basi warudi.